Sereti, hebu muadvise the young man out there.
Yes. Young man.
The young man pale.
Ni nafasi ya young man.
Mhm.
Na young man leo nataka kukuambia kitu ambacho nilifundishwa na mwalimu wangu wa Kiswahili.
Mm. Mm. Mhm.
Nampenda sana huyu mwalimu.
Mm.
Alisema kwamba tambua kwamba kimya kina sauti.
Mm. Hey.
Yaani kimya kina mshindo wake.
Hey.
Kimya kina sauti.
Kimya kina sauti.
Kwa hivyo unajua young man, wakati uko shughuli zako, you are doing something.
Wow. Mhm.
Hawa ni watu wa town.
No. Mi nataka Okay.
Huko kwa kijiji yetu ni jogoo tunategemea.
Okay. Okay, ngoja. Kwa ofisi kuna saa kwa ukuta na kwa mkono ya Cheminingwa kuna saa.
Yeah. Mm.
Ukweli?
Ya mkono inaweza
Ukweli?
Hiyo saa
patikana.
Mm.
ina perform kazi yake ya kuonyesha saa.
Yes.
Yes.
Umesikia? Huwa inaongea, huwa ina shout.
Hapana. I shout.
Lakini kazi yake ni impact, ni mzuri kukuonyesha wakati unafaa kufanya hii, saa hii unafaa kukua hapa na hapa.
Mm. Mm.
Yes.
Lakini saa haipigi kelele.
Mm.
Mm.
Lakini kazi yake inatekeleza kwa uweledi wake,
Yes.
Yes.
kwa hali timilifu.
Eh.
Yes.
Hakuna malalamisho unaweza lalamika unless imeisha beti ndio itakwama.
Mm.
Lakini kila kitu inatekeleza kama ilivyo undwa ikatekeleza.
Kweli. Mm. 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 Mm.
Yes.
Kwa hivyo na wewe young man,
Mm.
Mm.
whatever you're doing, avoid noise.
Mm. Avoid noise.
Just be silent.
Kimya kina sauti.
Kina sauti. Saa hii nikakuita Lilian, unasemaje?
Yes. Nitaitika.
Utaitika.
Mm.
Alafu ninyamaze.
Mm.
Ndani yako maswali nakuja, huyu anataka kusema nini? Mbona ameniita naongea?
Eh. Ama kwanza unyamaze.
Sasa hiyo ndio hiyo maswali inakuja after mtu amekuita alafu akanyamaza.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sauti ya kimya.
Aya basi.
Kimya kina sauti.
Kimya kina sauti.
Yes.
MBCI Radio, transforming lives.